Mimi narudi kwanza nikupongeze bungeni, nilikuwa nakuangalia unasinzia au unasema.
Asante.
Umesema lile la makaa ya mawe, mimi nilikuwa nakusikiliza sana.
Asante.
Umesema la kuhusiana na kile chuo VETA, nilikuwa nakusikiliza.
VETA ndio.
Sasa nasema hivi, yawezekana serikali ikafanya vizuri, lakini wanaosimamia watakuangusha. Vile vile unganisha serikali na wanaosimamia, uwe nao jirani.
Asante.
Nataka niseme hivi, serikali imefanya vizuri kwenye bajeti, lakini kuna mahali pamoja serikali imeteleza. Inapandisha mafuta ya kula, sabuni, nini, inateremsha bia. Bia tununue bei ya chini, bati tununue bei ya juu. Kwa kweli hiki kitu sisi wananchi tumeona hapa serikali kidogo imeteleza. Lazima watusaidie mafuta yao bei ya chini, tununue akina Joseph sisi wazee wenye miaka 61. Bati tununue bei ya chini badala bei ya juu. Afadhali wangepandisha bia, waache bati, simenti, vitu vya msingi kweli kweli hivi tunavihitaji wananchi ili tuweze kwenda mbele. Labda hili baba, mimi nakuomba wewe Joseph mwenzangu, kama hutasema kule, mimi nitakufuata.
Ndio. Asante, asante. Nashukuru sana, asante. Umeona wananchi walivyokupokea.
Kwa jina naitwa Moses Timothy Mafau Haule, ni mkazi wa kijiji cha Iwela. Swala langu ni kwa elimu. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, tuna kama miaka mitatu iliyopita, 1999, 1900, 2000, 2001 hadi 21 mwaka huu, wanafunzi wanaofaulu katika shule mbalimbali, kwa sisi wazazi tunapata usumbufu. Yaani unaenda shuleni sekondari, lakini unakuta kusoma hawezi, alafu kuandika hawezi, lakini anafaulu. Je, Mheshimiwa Mbunge, utatusaidiaje wanafunzi wa aina hiyo wakati wazazi tunapata shida? Je, hawa nani wasimamizi wanaosimamia hii wanasimamia mambo ya usimamizi wa mitihani, je, walikuwa walio na kusoma au viviu kama sisi?
Elimu. Ndio.
Mbona sisi wazazi tunapata shida sana kuhusu watoto? Wanaenda shuleni kwa mbumbumbu, lakini nafaulu, imekuwaje? Mheshimiwa Mbunge, naomba tusaidie hilo.
Asante.
Mheshimiwa Mbunge, mimi hoja yangu ipo kwenye upande wa idara ya elimu.
Ndio.
Kwa jina naitwa Germanus Martin Mwagama, ni mkazi wa kijiji cha Iwela, nimetokea kitongoji cha Kiloms, ambaye tuliombea tupate kijiji cha muungano wa vitongoji cha Kiloms, kijiji cha Iwela, kitongoji cha Idusi, kijiji cha Ngomang'ombe, kitongoji cha Malamba, kijiji cha Kipangala. Mheshimiwa Mbunge, shida yangu upande wa elimu, shule ya msingi Mchuchuma, ambaye sisi watoto wetu tunayotokea kitongoji cha Kiloms tunasoma shule ya msingi Mchuchuma. Ile shule ipo kama vile imetelekezwa, haina mwenyewe. Ijapokuwa shule ile ipo chini ya kata ya Lwilo, bado haina mwelekeo. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge utusaidie ili tujinusuru sisi kupitia wale watoto. Ni taifa la kesho ambalo litakuja kutusaidia, na inawezekana baada ya kustaafu wewe na mwingine atakuwa mdogo tena achukue fomu ya ubunge na pita atuongoze na sisi. Mheshimiwa Mbunge, kila tukifanya jitihada ya kuwakusanya viongozi wa kata na vijiji tukae pamoja, mara nyingi viongozi hao hawahudhurii vikao pale shuleni. Ile shule hadi saa hizi
Ni shule ya Malamba au ile ya Idusi?
ndiyo shule ya msingi Malamba ambayo inaitwa shule ya msingi Mchuchuma. Hiyo ni ndiyo.
Nimepita pale shuleni.
Hiyo ni shule ambayo ni changamoto kubwa, hata viongozi wa kamati ya shule namna gani kuitetea hoja ya wale wanafunzi ambao wanakuwa watoro na wazazi ambao watoa michango ya shule, namna gani kuwafuatilia ni kazi ngumu sana. Mheshimiwa Mbunge, ndio kwa maana tuliomba tupate kijiji ili ile shule ibaki na mzazi mmoja, imilikiwe na mzazi mmoja, maendeleo ya shule yaende. Tunaomba msaada kwako Mheshimiwa Mbunge ili utusaidie shule ile ibaki na mzazi mmoja. Ina maana kwamba hata mtoto akikabidhiwa kwa baba watatu, huyu ni mwanao, huyu ni mwanao, huyu ni mwanao, yule mtoto atakuwa si mtoto ambaye kwa mzazi timilifu. Kwa hiyo ile shule inaelea hewani. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba msaada kwako ile ibaki kwa mzazi mmoja, ajulikane ni nani. Tunaomba kwako tusaidie, hata tukipata kijiji na sisi viongozi, wale viongozi wa kamati ya shule wamkimbilie mtu kumkimbilia afahamike.
Mimi naitwa Ignacia Tadei Hauli. Nina masikitiko sana Nina mambo mawili. Naanza na maji. Mradi wa maji umekuja Iwela, umegawa sehemu. Sehemu nyingine sio watu wa Malawi na sehemu nyingine ni Tanzania. Maji yanatoka Inteki, yanapita Linkoma, yanapita njiani tu. Mkazi wa Linkoma anaenda kuchota maji mtoni, maji yanapita uwanjani. Nikifika Makata, maji pana bomba kama tatu, wamegawa sehemu. Maji yamefika mwishoni nyumbani kwa Festo. Uje upande wa pili, kuna wazee wengine wanashinda kwenda kuchota maji, maji hayapo. Nikienda kwenye tenki, kuna mto umejaa pale. Shuka hapo chini mbunge, kuna mto umejaa, utashangaa. Nasema Iwela kijiji kimoja, kata moja, vitongoji vitano, mbona tuna shida? Kwa nini tusilalamike? Maji yamekuja kwa wakazi wa Iwela. Nikasema kweli, aliyekiona hakukichukua na aliyekichukua hakula, aliyekula hakushiba, aliyeshiba hakufanya kazi yoyote. Maji wanakunywa mbongo. Sisi wa Iwela tumekosa nini? Nakuja na umeme. Umeme umetoka hapa mpaka Makata Magengeni pale ndio mwisho. Sisi wengine tumefanya wiring, tufanyeje umeme wa Iwela huu? Kweli mheshimiwa mbunge, nina manunguniko kweli kweli, nilikuwa nasikitika mwenyewe mbunge wetu tulimchagua wenyewe, atakuja lini? Ameleta hela kwa ajili ya wachezaji wa mpira. Watu tunahitaji umeme baba, uingie uwanjani. Asiyekuwa na nguvu atajijua, mwenye nguvu atachukua.
Ufunyai.
Hata pale Magengeni pale watu wameingiza umeme, mbona wengine wamekosa?
Ufunyai.
Kwa nini tukose umeme? Kijiji kimoja, kata moja, vitongoji vitano. Mheshimiwa mbunge, nina masikitiko kweli kweli, tunahitaji umeme Iwela wake. Kwa nini usiwake? Lupingu kule Shimoni kule umeme umefika.
Mwache, mwache, mwache.
Kwa nini sisi Iwela hii usifike? Nyidegi hapa pana uwezekano wa kushuka umeme na maji yashuke, Mjata ushuke. Kwa nini Iwela tukose maji? Wanatudanganya hivyo, wanasema kaeni tu kimya, umeme utakuja, maji yatakuja. Tunapata shida. Natoka hapa kama nyumbani kwa mheshimiwa diwani tukachota maji ya kunywa, maji yanatoka mto hapa. Kwa nini? Yangu hayo mheshimiwa mbunge.
Nikizungumzia haya lakini naendelea kukazia tu hayo ya maji. Kweli Iwela tumepata huu mradi wa maji, tumeuona. Kimsingi kama wanavyolalamika wenzangu, ni kweli hatuna faida nao baadhi ya watu. Nikianzia na mimi mwenyewe. Mimi huo mradi umepita nyumbani kwangu uwanjani hapa. Yaani nakanyaga, navuka bomba ndio niende jikoni. Sina maji. Naondoka umbali mkubwa kwenda kuyafuata maji yaliko, yani huko kwenye mkusanyiko sasa. Natoka hapo naenda huko ndio nikafuate maji. Ambako kimsingi sasa najaribu kuangalia kwa nini bomba limepita hapa na mimi mwenyewe nalivuka hivi. Hivi kwa nini mimi nisipate maji hapa?
Mimi narudi kwanza nikupongeze bungeni, nilikuwa nakuangalia unasinzia au unasema.
Asante.
Umesema lile la makaa ya mawe, mimi nilikuwa nakusikiliza sana.
Asante.
Umesema la kuhusiana na kile chuo VETA, nilikuwa nakusikiliza.
VETA ndio.
Sasa anasema hivi, yawezekana serikali ikafanya vizuri, lakini wanaosimamia watakuangusha. Vile vile unganisha serikali na wanaosimamia, uwe nao jirani.
Asante.
Nataka niseme hivi, serikali imefanya vizuri kwenye bajeti, lakini kuna mahali pamoja serikali imeteleza. Inapandisha mafuta ya kula, sabuni, nini, inateremsha bia. Bia tununue bei ya chini, bati tununue bei ya juu. Kwa kweli hiki kitu sisi wananchi tumeona hapa serikali kidogo imeteleza. Lazima watusaidie mafuta yao bei ya chini, tununue akina Joseph sisi wazee wenye miaka 61. Bati tununue bei ya chini badala bei ya juu. Afadhali wangepandisha bia, waache bati, simenti, vitu vya msingi kweli kweli hivi tunavihitaji wananchi ili tuweze kwenda mbele. Labda hili baba, mimi nakuomba wewe Joseph mwenzangu, kama hutasema kule, mimi nitakufuata.
Ndio. Asante, asante.
Nashukuru sana, asante. Umeona wananchi walipopokea.
Kwa jina naitwa Moses Timothy Mafau Aule, ni mkazi wa kijiji cha Iwela. Swali langu ni kwa elimu. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, tuna kama miaka mitatu iliyopita 1999 1900 2000 2001 hadi 21 mwaka huu, wanafunzi wanaofaulu katika shule mbalimbali, kwa sisi wazazi tunapata usumbufu. Yaani unaenda shuleni sekondari, lakini unakuta kusoma hawezi, alafu kuandika hawezi, lakini anafaulu. Je, Mheshimiwa Mbunge, utatusaidiaje wanafunzi wa aina hiyo wakati wazazi tunapata shida? Je, hawa nani wasimamizi wanasimamia hii wanasimamia mambo ya usimamizi wa mitihani, je, walikuwa walio na kusoma au viviu kama sisi?
Elimu.
Mbona sisi wazazi tunapata shida sana kuhusu watoto? Wananchi wewe kwa mbumbumbu, lakini nafaulu, imekuwaje? Mheshimiwa Mbunge, naomba tusaidie hilo.
Asante.
Mheshimiwa Mbunge, mimi hoja yangu ipo kwenye upande wa idara ya elimu.
Ndio.
Kwa jina naitwa Germanus Martin Mwagama, ni mkazi wa kijiji cha Iwela, nimetokea kitongoji cha Kloms, ambaye tuliombea tupate kijiji cha muungano wa vitongoji cha Kloms, kijiji cha Iwela, kitongoji cha Idusi, kijiji cha Ngomang'ombe, kitongoji cha Malamba, kijiji cha Kipangala. Mheshimiwa Mbunge, shida yangu upande wa elimu, shule ya msingi Mchuchuma, ambaye sisi watoto wetu tunayotokea kitongoji cha Kloms tunasoma shule ya msingi Mchuchuma. Ile shule ipo kama vile imetelekezwa, haina mwenyewe. Ijapokuwa shule ile ipo chini ya kata ya Lwilo, bado haina mwelekeo. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge utusaidie ili tujinusuru sisi kupitia wale watoto. Ni taifa la kesho ambalo litakuja kutusaidia, na inawezekana baada ya kustaafu wewe na mwingine atakuwa mdogo tena achukue fomu ya ubunge na pita atuongoze na sisi. Mheshimiwa Mbunge, kila tukifanya jitihada ya kuwakusanya viongozi wa kata na vijiji tukae pamoja, mara nyingi viongozi hao hawahudhurii vikao pale shuleni. Ile shule hadi saa hizi
Ni shule ya Malamba au ile ya Idusi?
ndiyo shule ya msingi Malamba ambayo inaitwa shule ya msingi Mchuchuma. Hiyo hiyo ni ndiyo.
Nimepita pale shuleni.
Hiyo ni shule ambayo ni changamoto kubwa.
Nimepita.
Hata viongozi wa kamati ya shule namna gani kuitetea hoja ya wale wanafunzi ambao wanakuwa watoro na wazazi ambao watoa michango ya shule, namna gani kuwafuatilia ni kazi ngumu sana. Mheshimiwa Mbunge, ndio kwa maana tuliomba tupate kijiji ili ile shule ibaki na mzazi mmoja, imilikiwe na mzazi mmoja, maendeleo ya shule yaende. Tunaomba msaada kwako Mheshimiwa Mbunge ili utusaidie shule ile ibaki na mzazi mmoja. Ina maana kwamba hata mtoto akikabidhiwa kwa baba watatu, huyu ni mwanao, huyu ni mwanao, huyu ni mwanao, yule mtoto atakuwa si mtoto ambaye kwa mzazi timilifu. Kwa hiyo ile shule inaelea hewani. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba msaada kwako ile ibaki kwa mzazi mmoja, ajulikane ni nani. Tunaomba kwako tusaidie, hata tukipata kijiji na sisi viongozi wale viongozi wa kamati ya shule wamkimbilie mtu kumkimbilia afahamike.
Kwa kweli nitawatumikia kwa nguvu zote, kwa akili zote na maarifa yote. Sitalala pale kwenye mjengo. Tena saa hizi Rais Samia ameleta umeme Iwela, mnaona kwenye TV. Kwa hiyo nikisinzia bungeni mtakuwa mnaniona, si ndio jamani? Kule sitalala, nitawatumikia, nitawasemea. Kwa hiyo hata leo mnitume kazi, mniambie wewe nenda kaseme hili, fuatilia hili, fuatilia hili. Niko tayari kwenda kufanya kazi kwa niaba yenu. Iwela safi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mlinichagua mkanipeleka kule. Nilivyokwenda kule nimejitahidi kufanya mambo mengi ambayo wenzangu wameisha yasema. CCM oye! Nimejitahidi kuzungumzia mradi wa Mchuchuma na Liganga, kuiomba serikali kwamba miradi hii sasa, tumeimba mno kwenye kioda, tumeimba mno kwenye mchaka mchaka. Yule mzee mnamuona pale amekaa kama ustazi, alikuwa anaimba kwenye mchaka mchaka shule ya msingi, lakini hadi sasa anazeeka, miradi haijaanza, si ndio jamani? Una miaka mingapi mzee wangu? Una miaka 60. Ni kweli uliimba kwenye mchaka mchaka makaa ya mawe? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimeiomba serikali, namshukuru sana rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, amekubali miradi ianze, na ye mwenyewe ameishatoa kauli zaidi ya mara tatu.
Nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Ludewa kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuipenda Ludewa.